Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo, sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kufunga taa za urembo kwenye jengo. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na aina za mashuka na duvet ambazo zinakwenda na wakati. Pia tutaangalia chumba cha kisasa kilichopakwa rangi nyeupe kina sifa zipi kufanya wewe mtazamaji wangu uweze kufurahia mwonekano wa chumba chako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook, andika EAST Africa TV uweze kutoa maoni yako pale. Pia unaweza ukakiona kipindi hiki kupitia YouTube ya EAST Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tuko hapa kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa nimekutana na kitu kizuri sana. Nikaona nikushirikishe kwenye jengo hili ambalo linajengwa sehemu ya night club. Lakini nataka nikuambie kuhusiana na teknolojia ambayo inaendelea hapa, kuhusiana na material nzuri kabisa ambayo inatumika kwa ajili ya kupata mwanga wa rangi humu ndani. Hiyo ndio teknolojia fupi tutaiongelea kwa muda mfupi, lakini tutapata knowledge hapa kutoka kwa mtaalam Jackson. Jackson, kwanza naona kwenye hizi bodi hapa umeweza kutoa visection fulani hivi ambavyo umepitisha taa. Tuambie ni teknolojia gani?
Hii teknolojia naweza nikasema ni ubunifu kulingana na mazingira na namna ambavyo mteja wako unataka apate kitu kizuri. Kwa hiyo unatakiwa mbunifu kwenye kazi yako. Hii teknolojia naweza nikasema haiko kokote, nimeidesign hapa hapa site na ni ubunifu wangu mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni taa kama ambazo zinaonekana maeneo mengine, ila tu nimejaribu kuzidesign kwa namna ambavyo kwa hapa inaweza ikapendeza.
Safi. Kwanza tuambie process yenyewe ikoje? Unatumia material zipi kuweza kupata taa za namna hii?
Kwanza napata hizo taa ambayo jina tuliozoea tunaita RGB snake light, lakini pia tunapata na control yake ambayo ni hii hapa, ambayo hii ndio inaunganisha hii taa mpaka iweze kuwaka na pia iweze kubadilika rangi. Pia tuna remote control yake ambayo tunaita RGB remote control, ambayo hivyo vyote vinakuwa ni set pamoja na hii connector kwa ajili ya kuwasha hii taa. Lakini hii taa tunapoiwasha inakuwa na mwanga mkali sana. Sasa ili kupunguza huu mwanga kwenda kwa mtumiaji usiweze kumwathiri, kuna kitu cha mwisho ambacho tunakuwa nacho inaitwa acrylic plastic sheet. Hizi ziko za rangi tofauti tofauti, lakini mimi hapa nimeamua kutumia hii ya rangi ya maziwa kwa ajili ya kupunguza mwanga wangu wa taa kwa huu ubunifu ambao nimeufanya humu ndani ya night club ya huyu mteja wangu, ambayo hii sheet inakuwa ni kubwa ya 4 kwa 8, kwa hiyo unaweza ukakata na kudesign aina ambavyo wewe unavyoweza kupenda.
Remote yako inakusaidia kupata nini? Je, kwa mfano naona hapa kuna rangi mbalimbali. Hii remote ndio inakusaidia kupata rangi zilizoko humu ndani?
Yeah, hii remote ndio inanisaidia kupata rangi mbalimbali, na pili naweza nikaiwasha kwa muundo ambao ninautaka mimi, ikawaka taratibu kwa kubadilisha rangi, au naweza nikawasha rangi moja, au naweza nikawasha rangi hizo hizo nyingi lakini ziwake kwenye staili tofauti tofauti kwa kutumia hii remote.
Na nimeona ukiwasha hapa taa zote zinaweza kubadilisha rangi kwa wakati mmoja. Hii system inaenda kwenye mfumo wa wiring ya nyumba moja kwa moja, au ni hizi taa unaunganisha pamoja alafu baadaye ndio unaanza kufanya kazi?
Katika ubunifu wangu wa jinsi ya kufanya hizi taa, huwa nafanya wiring moja kwa moja kwenye jengo, lakini kwa kutumia waya ambazo ni special ambazo zitanipa namna sasa ya kubadilisha rangi kule kwenye control, kwa sababu hizi taa zote zinaenda kwenye chumba kimoja, ili nisiwe na muda wa kutembea kuwasha kila taa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nazipeleka kwenye chumba kimoja ili niweze kubadilisha rangi ninavyotaka kulingana na muda na mahitaji ya wateja wangu.
Kwa hapa tunaongelea kuhusiana na jinsi gani bidhaa hizi zinaweza zikawekwa katika mazingira ambayo wewe mtumiaji ukazitumia kwenye jengo lako, kwenye nyumba yako. Na hapa tunaongelea kuhusiana na Insulation material, material ya kuzuia sauti. Hili ni jengo ambalo linatengenezwa kwa ajili ya kuzuia sauti. Itakuwa klabu eneo kama hili hapa. Bidhaa ambazo zimetumika hapa ziko za aina tatu. Ni insulation material nzuri sana ambayo ukiifunga kwenye jengo lako hakuna sauti ambayo inaweza ikatoka nje. Wale waliokuwepo ndani watakuwa wanafurahia muonekano na jinsi gani basi wanapata mziki kwa hali ya juu.
Ukishakuwa umeandaa vipande vyako kulingana na kipimo ambacho umekiandaa kutoka kwenye zile framing, unaikata, unakuja kui apply hapa kwenye ukuta kama hivi ambavyo ilivyo. Hivyo hivyo pia utaendelea na sehemu nyingine.
Na ukisha kuiweka hapo, hatua inayofuata unatumia material gani tena ambayo sasa kuhakikisha kwamba sauti inaweza kuwa inaingia hapo na haitoki tena?
Tukisha kuiweka hii insulation material, hatua inayofuata ni kuweka hiyo bodi.
Uliweza vipi kupata sasa sauti ili iweze kuingia? Hatua inayofuata huwa ni nini?
Hatua inayofuata ili sauti iweze kuweza kuwa kunyonywa sasa ambako iko ndani ya jengo, ni hii bodi kuweza kuitoboa matundu ambayo yatakuwa yako kwenye kiwango kinachoweza kunyonya hiyo sauti kuingia kwenye hiyo insulation material ambayo iko ndani.
Faida kubwa ya kutumia hii bodi ni nini?
Faida kubwa kabisa kwanza ni bodi ambayo haiathiriki na moto, lakini pia faida nyingine ni bodi ambayo haiathiriki hata na misukosuko kama ya mtu labda kuiagusa, kuisukumia kitu, haina hiyo athari. Lakini faida ya tatu, bodi yenyewe pia ina uwezo wa kuabsorb sound kwa zaidi ya 38%, bodi kama bodi yenyewe.
Tunaweza kutuonyesha process ya matundu ambayo labda mtazamaji angeweza kuona. Mnakata kwa kutumia, mbona inakuwa kama urembo hivi, inakuwaje?
Hii tunakata kwa hesabu, japo unaweza kuona kama urembo, lakini pia ni hesabu kwa ajili ya kuweza kunyonya hiyo sauti kulingana na mahitaji ya sehemu yetu husika. Kwa hiyo haya matundu yapo kwenye hesabu na tunatoboa kwa vifaa maalum ambazo zinatupa hizo matundu ambayo tunaweza tukaweza sasa kunyonya hizo sauti. Kwa mfano ukiangalia hapa unaona kuna matundu madogo, kuna yanayofuata kwa ukubwa kidogo na kuna makubwa kabisa, ili sauti isiweze kupata sehemu chache ya kupita. Ndio maana tunajaribu kufanya hizo combination ya haya matundu ili kuweza sauti iweze kupotea kwa haraka.
Na ukifunga bodi kama hii kwenye ukuta, ukitaka kufanyia skimming, process zake zikoje?
Process ya kuskimu hii bodi haitofautiana sana na bodi zingine, ila kwa sababu kuna haya matundu na ndani kuna ile insulation material ambayo tumeweka, tunashauri tu kwamba utafute kitu ambacho unaweza ukaziba haya matundu ili isiweze wakati wa kuskimu ile poda isiweze kwenda kuharibu ile insulation ambayo iliyoko ndani. Kwa hiyo huwa tunaziba. Kwa mfano hata umeona hapa nimetumia magazeti tu ambayo ni kitu kinaweza kikapatikana kirahisi, ili baada ya process yangu sasa ya kuskimu na mpaka rangi nikimaliza, hayo magazeti sasa nayatoa ili kuweza kubakiza hayo matundu yawepo kwenye ule ubora wake inayotakiwa.
Haya fundi, tutatuonyesha jinsi ambavyo unayatoboa. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, namalizia hivyo, ni dakika chache, ni tip, lakini kama unajenga jengo lako sasa hivi unaweza ukaliboresha kwa kuwa na taa za aina mbalimbali, lakini pia fundi ameweza kufanya ubunifu, tunampa kongole hapa.
Hongera sana fundi, kazi yako nzuri, umetupa mawazo mazuri, na naamini kabisa mtazamaji, kama nao unataka kujenga jengo sasa hivi na unataka kitu kipya, basi viko mjini, na kwenye kipindi cha ujenzi mimi kazi yangu ni kukuletea tu hapo mezani kwako na wewe kuanza kuvitumia katika site ambayo unajenga sasa hivi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.